Media nakutana na Beki Kisiki, waziri wa mambo ya ulinzi wa Diwani. Mkongwe sana kabisa, anaitwa Gallas. Karibu.
Asante, asante.
Safi sana. Duru za habari zinasema kwamba tokea mfungwe na timu ya Club United mpaka sasa hivi mmepoteza ladha kabisa. Thibitishia hilo swala.
Inawezekana, maana siwezi nikaingia kwenye kila akili ya mtu. Kila mtu ana muonekano wake na ana muono wake kivyo. Kuna mtu anaweza katathmini vile ambavyo moyo wake umemtuma kutathmini. Na huu hapa ni mpira, sio kwamba eti mtu anafanya kile ambacho anachokihitaji ukifanya yeye peke yake. Na kwa sasa hivi mpira wa kambini tena umebadilika. Inawezekana kwa kile ambacho mtu anachokiongea, maana siwezi nikaingia kwenye akili ya kila mtu. Kwa ufupi ndio hicho tu.
Wewe unavyoona, unaichukuliaje uzito wa timu yako?
Timu ya Diwane sio timu ndogo, ni timu kubwa sana kambini hapa. Huwezi ukazungumzia timu mbili wala moja ukose kuongea Diwane. Ni timu ambayo nahisi kwamba imeshafanya mambo mengi sana. Na inapotokea kwamba timu ya Diwane imepoteza angalau hata mechi moja, inazungumziwa sana. Yaani kama naweza nikasema kwamba eti ni timu ambayo nahisi kwamba yaani tuseme kwamba mashabiki ni wengi sana, na hao mashabiki ikitokea timu imepoteza inajikuta watu wanaiongelea vibaya sana. Yaani hiyo ni hali ya kutaka ule ushindi ushindi tu. Hali ya kutaka ushindi ushindi.
Fantastic. Bila shaka timu ya Diwani ilikuwa ipitishi ligi mbili bila kufika kwenye hatua ya fainali, lakini sasa hivi imekwisha zoeleka hata tatu zinaweza zikachezwa Diwani bila kufika fainali. Ni nini ambacho mnachothibitisha mbele ya mashabiki?
Namna kikubwa ni kujaribu kusema kama nilivyokusema kwamba tizama huwa zinabadilika, na huu hapa ni mpira wa mguu. Ni mpira ambao nahisi kwamba unakuwa na mabadiliko mengi. Inawezekana mtu akashuka na akapanda, lakini kwa kupitia kushuka mtu anajifunza kwa makosa yale ambayo alikuwepo, ili mtu ajifunze kwa kuangalia jinsi gani ili apande tena. Ila nina uhakika na uhakika tunajifunza kwa kupitia makosa ambayo yanapatikana hapo, na nahisi kwamba watu tena wataiweka vizuri tena.
Kutokuonekana kwako ndani ya viwanja katika ligi ya GRS ambayo imemalizika hapa imewapatia mashabiki shaka. Ni vipi, mna mgogoro ndani ya timu au umestaafu?
Amna, si kwamba eti kuna mgogoro, ni katika harakati za kusafiri tu. Mechi ilichezeka, nilikuwa sipo. Sasa nisingepata nafasi ya kusema kwamba eti kule ambako nilikuwepo niliruke moja kwa moja na kuja kucheza mechi. Hamna mgogoro, timu iko vizuri. Mashabiki wanaongeaga mengi sana tu. Huwezi ukajua kile ambacho mtu anachokipangilia ukiongea. Mtu akiamua kuongea kwa kutaka eti kukuharibia anaharibu tu. Lakini timu haina mgogoro, timu iko vizuri, lakini tupo kwenye harakati ya kusuka timu tu, na nahisi kwamba mambo yatakuwa vizuri.
Kama ulivyosikia kipindi bado upo nje ya kambi, timu imeshindwa kufuzu, imeangushwa. Vipi, ulitathmini tatizo lilitokea wapi na nini ilikuwa chanzo ya Diwani kutoendelea na mashindano?
Amna, kikubwa tu unajua kwamba soka za kambini zimekuwa ziko tofauti. Mimi naweza nikasema kitu kimoja, mpira wa siku hizi umekuwa uko tofauti sana na mpira wa zamani. Vijana wa siku hizi hawachukui mpira kama ajira. Vijana wa siku hizi wanachukua, tuseme kwa mfano, mtu akishiba tu naenda mazoezini nikatoe shibe. Lakini
Nadhani hicho ndio kinachopunguza ukali wa timu ya Diwani.
sijasema kwa Diwane, tunaweza nikasema baadhi ya timu zote kambini. Kwa sasa hivi wale wazee ambao waliwahi kucheza, nahisi kwamba ambao wananisikiliza, kuna wazee kama wakina Mzee Masha, Kaslo, Sengsa, wale wazee. Kijana yoyote ambaye aliwajibika kucheza na wale wazee pamoja, nafikiria alikuwa na morali, alikuwa anajua maana ya mpira ni nini. Maana alikuwa anajua kwamba eti kazi ya kwanza ya mpira ni mazoezi. Uwezo ukawa mbora bila kufanya mazoezi. Lakini vijana wa siku hizi mazoezi wanayatupa sana. Tumekuja kwamba mtu akivuma mechi mbili, mechi tatu, mabega anapanda, inakuwa inasumbua sana. Kwa hiyo nilitaka kuzungumzia kwamba eti ukubwa ule ambao mtu aliokuwa nao kwa kucheza na wale watu wakubwa, na hao wadogo wa siku hizi wamekuwa wako tofauti sana.
Kwa kumalizia, ni neno lipi ambalo ungewaambia wote wanaokufuatilia sasa hivi nje na ndani ya Tanzania?
Nilitaka wafahamu kitu kimoja, mpira ni mchezo wa kimakosa. Hakuna mtu ambaye anaweza akakamilika kwa pasenti 100. Kuna kipindi cha kushuka na kipindi cha kupanda. Inawezekana timu ikashuka, lakini watu wanajifunza kwa kupitia yale makosa ambayo yapo. Wawe na imani na timu ya Diwane, timu ni nzuri, vijana wanachipuka. Angalau tu tutazidi kuwa na wapa ushauri ili waendelee kuwa vizuri. Wawe na imani kwa ufupi tu na timu ya Diwane.
Asante sana, Mungu akubariki. Bwana, tumemaliza na Gallas. Nataka nimuone shabiki hapa.
Kama fresh kaka.
Vipi? Unaitwa nani?
Naitwa Deka Boy OG Mrega for life.
Mrega?
Mrega OG for life.
Jina unaloitwa hospitalini ni jina gani?
Jina naitwa Muganza Gislain.
Ganza.
Jina la fomu hilo mwanangu.
Ndio maana uliamua kubadili. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Diwani mzee.
Diwani.
Yeah.
Diwani wamepoteza ladha siku hizi, nini tafsiri yake?
Sisi hawajapata sasa. Sema ni matokeo ya mchezo tu. Tunaelewa ile kuna kufungwa na kufunga. Kuna kuboronga na kwa ipo hiyo. Kwa sio kwa vibaya, msilaumu. Tuko fresh bado tu.
Uko fresh.
Tuko fresh.
Ligi zote hizi mnashindwa kufika kwenye hatua ya fainali, nini tafsiri yake?
Utokea tu, utokea. Timu nyingi huwa hivyo mbona, lakini kisa dai tu mnalaumu.
Sio kwamba kulaumu, nini ambacho kinasababisha Diwani kupoteza ladha? Wewe kama shabiki, ni nini ambacho unachokiona?
Hamna sababu, hamna sababu, maana wachezaji wako vizuri, mazoezi yako vizuri, makocha wako vizuri. Kwa
Kinachosababisha wafeli ni kitu gani? Kwa sababu umesema hapo vizuri.
kufungwa inaka sababu. Tunafunga kawaida tu, ile matokeo yamefeli, tumerudi nyumbani, lakini sababu muhimu la sisi kutofika kwa mbele. Haina sababu muhimu kabisa.
Ina sababu muhimu. Kwa mnaridhika hii nafasi ambayo mnapoishia.
Lakini haturiziki mashabiki.
Mnafanyaje?
Tunaumia, lakini
Na mpo vizuri, lakini kama ulivyosema eti mpo yeah.
vizuri diwani.
Haipo sawa eh? Okay, asante sana.
Sasa mazoezi mwanangu, hamna vizuri tu.
Haina shida.